Assalamu alaikum, hi everyone, karibuni tena katika channel yangu. Kama ni mgeni, please usikose kusubscribe, kulike, comment na kushare marafiki. Leo nimeweza kuwaletea recipe aina mbili za chakula cha mtoto ama chakula cha watoto kuanzia miezi 7, 6 mpaka 12. Kwa hivyo natumai mtapenda hii video na pia mtaijaribu. Chukua embe lako, na nimetumia embe la apple. Tumia embe lolote utakalopata karibu na wewe, muhimu tu liwe limeiva. Kama mtoto wako hali sana ama ni mara ya kwanza, kata nusu kama nilivyokata mimi hapo. Manake ukikata zima, yani yaweza ikabakia ikakuwa ni hasara. Kwa hivyo utalikata kata kama nilivyokata mimi hapo. Alafu utahitaji ndizi. Bambua ndizi yako vizuri, hakikisha unachukua ndizi iliyoiva kama hiyo yangu. Na kwa mara ya kwanza, yani mtoto anaweza kusumbua, lakini usi give up, akila hata vijiko 5 itakuwa ni bora sana. Na time nzuri ya kumpatia kinywaji kama hichi ni time ya breakfast. So unaweza kuangalia mtoto wako anapenda nini. Kama katika hivi vitu viwili hapendi, jaribu kutoa moja, weka nyingine. Unaweza kuweka ndizi na avocado ama embe na avocado, yani mgeuzie mgeuzie, ama mfanyie tu moja uangalie kama atakula. Chukua kila kitu, weka kwenye blender yako, yani embe na ndizi yetu tulokatakata. Weka maji kiasi. Ukipenda unaweza kuweka maziwa ambayo umeachemsha yakapoa. Hakikisha unapata mchanganyiko ambao ni mzito, yani usiwe mwepesi sana, maanake ukiwa mwepesi itakuwa ni juice, na sisi tunataka iwe kama smoothie, iwe nzito nzito. Mtaona kama hiyo yangu hapo, yeah, inafaa kwa hivyo. Na unampatia mtoto, wakati unampatia unaweza kuweka maji ya moto ukaiwarm wakati unampatia, ndio iwe na yani uharara uharara hivyo, isiwe baridi sana. Ama pia wakati unamblendia unaweza kuweka maziwa warm ama maji warm kwa ajili ya chakula cha mtoto, especially akiwa na miezi 7, 6, anahitaji apate vitu moto moto, sio baridi. So tushamaliza na breakfast, tuende kwa lunch. Na kwa upande wa lunch tutahitaji kiazi. Chambua kiazi chako. Yani mtoto wako unafaa uwe unampangia vizuri vizuri. Kwa hivyo hapo chini kwa description box nitawaekea links za vile nilivyokuwa nampeleka mtoto wangu ama vile nilivyokuwa namshughulikia mtoto wangu. So utaona kama utapata idea hapo, it's okay. Kama hii utaona itakufaa pia ni bora. But najua hii video itasaidia mmoja ama watu wawili hapo nje, kwa sababu watoto wadogo wana shida sana kwa upande wa kula. Lakini ukiona hapendi hiki mjaribu hiki, hapendi hiki mjaribu hiki. Baada ya kuchambua kiazi chako, chukua na karoti moja. Karoti unaweza kutumia kiwango chochote, pia kiazi kiwango chochote. Kama una fridge unaweza kutumia vyote vizima vizima, kwa ajili utagawanya mara mbili, uweke frijini nusu na nusu utampatia. Chukua sufuria yako, katakata ile karoti yako, hakikisha umeosha, yani hygiene hapo iwe 100%. Kuwa msafi hata kama utachemsha, lakini uwe umeiosha mikono yako misafi. Katakata kama ninavyokata mimi. Na pia pale kwa upande wa ile breakfast, kama hauna blender utatumia tu ile kijiko ama ile, okay, sikumbuki, but anything to mash, Unavurunya vurunya kutumia kijiko kwa nguvu hadi inakuwa smooth. Kitambo tulikuwa tunafanya hivyo, mambo ya mablender yamekuja sasa kutuletea uvivu. Kiazi chako pia utakata kama ninavyokata changu hapo. Ukiwa na wasiwasi unaweza kuosha ukamwaga maji ukaendelea na hatua nyingine. Na kwa upande wa maji ambayo tutahitaji kuchemshia, utaweka maji kama glass moja ama nusu glass, but maji yanafaa yachemshe kila kitu vizuri. Chukua mchele wako wa aina yoyote ule, unaweza kuweka kijiko kimoja kikubwa ama viwili vikubwa. Utauosha mchele wako vizuri, mwaga maji yako, alafu mchele weza, yani uweke kwa ile sufuria yako. Sufuria tushaweka maji, so ni mchele uchuje, uweke mchele wako. Yani hii recipe nilimjaribia my baby kitambo sana, na mashallah alipenda, na mpaka saizi pia huwa nampa. Ndio nikaona wacha nishare na nyinyi ili na nyinyi mfaidike. So tutabandika mchanganyiko wetu, hakikisha unaweka mafuta kiasi, unaweka na chumvi kiasi. Hapo kama unapenda unaweza kuweka tomato, lakini kama haupendi usiweke. Pia kitunguu maji kama unapenda unaweza kuweka, kama haupendi usiweke. Ila mimi sikuweka, hayo mahitaji yangu ndo hayo niliyoyataja hapo ndo niliyoyaweka. Mnaona? Make sure kiazi chako kimeiva, karoti imeiva na wali umeiva. Usiache yani maji yakauke sana. Wacha maji kiasi cha kuwa you can mash.
Yani uwe unaweza kubonda bonda. Baada ya muda fulani kama dakika 7 hivi, sasa viazi vyetu viko tayari, yani kila kitu mchanganyiko wetu uko tayari wa lunch. Tutamash vizuri mpaka kila kitu kiwe smooth, na hata kama si smooth but kuna vile yani unaona mtoto hatanyongwa. Please guys, kama hauja subscribe na kuomba subscribe, like hii video na pia ushare na wengine ili na wao waweze kufaidika. Sasa kwa mimi nilidivide mara mbili. Sasa kama mtoto wako ni mdogo sana hata mara tatu inaweza kuwa. Chakula chetu cha lunch kiko hicho. Thank you so much. Nawapenda sana.